Klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika wameingia mkataba mpya sasa na kampuni ya Watercom, na sasa watakuwa wanatangaza bidhaa mbili ambazo ni maji ya afya, lakini pia kinywaji cha Jembe Energy Drink. Habari zaidi zinasema kwamba katika mkataba huu mpya Yanga watakuwa wanapokea shilingi milioni 120 kwa mwaka, ambapo kila mwezi itatoka shilingi milioni 10. Kingine ambacho watakipata ni carton 1500 za maji kwa timu zote za Yanga. Hela zote zitakazotolewa na Watercom, yani milioni 10 kila mwezi, zitapelekwa katika klabu ya Yanga Princess. Hii inakuwa ni mwendelezo tu wa klabu ya Yanga kuendelea kutengeneza mazingira mazuri ya kupata wadhamini na wafadhili mbalimbali kuhakikisha kuwa timu hiyo inasimama kwa miguu yake, kama ambavyo alisikika rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, yeye akisema kwamba nia yake na madhumuni ni kuona klabu ya Yanga inasimama yenyewe na inakuwa ni timu katika timu ambazo zina utajiri mkubwa ama zenye uwekezaji mkubwa katika bara la Afrika, lakini pia kuifanya kuwa ni miongoni mwa timu ambazo ni za kiushindani zaidi na tishio katika bara la Afrika. Una mtazamo wowote katika mkataba huu? Weka komenti yako hapo chini. Lakini pia wakati huo huo, Andre Mtine, huyu ni afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga mpya huyu, yeye anasema kwamba wamedhamiria kufanya vizuri kuliko ilivyowahi kutokea, na pia ameomba mashabiki kujitokeza kwa wingi na wakumbuke kuwa sapoti yao ni muhimu sana kwa timu na kwamba italeta tofauti. Akizungumzia kuhusiana na mechi ijayo ya klabu bingwa katika bara la Afrika, Yanga kucheza na klabu ya Al Hilal ya Sudan wakianzia katika uwanja wa Benjamin Mkapa.